Okay, leo tena tuko na hii hapa. Imagine una simu yako sawa, alafu pia kwamba una namba zako za muhimu, kuna watu uliwasave ambao utamani zile namba uweze kuzipoteza, lakini pia una picha zako ambao ulipiga katika moments tofauti tofauti na jamaa zako, family. Kwa hivyo ikatokea mistake umepoteza hivi vitu, unajisikiaje? Unaona? Kwa hivyo kuna ile hali fulani, kwanza utakuwa na huzuni design mbili. Cha kwanza kwamba umepoteza simu yako, lakini pia umepoteza vitu vya msingi kabisa katika simu yako. Kwa hivyo kwa kulifahamu hilo, Google ameweka hii uwepo wa Google account kwa ajili ya kusolve vitu kama hivyo. Ina maana kwamba ukiwa na Google account unaweza ukahifadhi simu na mimi namba zako za simu katika sehemu safe kabisa, pamoja na picha zako, document, mfano vyeti hivi, attachments zile unaweza ukazihifadhi. Ina maana in case kama umepoteza simu yenyewe hii hapo unayotumia, na una uwezo wa kuzirudisha tena hivyo vitu pasina kupotea hata kimoja. Kwa hivyo Google amejitahidi kulifanya hilo. Kwa tuanze na hii kitu cha kuweza kurudisha namba za simu in case zikiwa zimepotea. Kwa hivyo kuna contact, unaingia kwenye contact hapa, unaona. Kwa kufika kwenye contact unaangalia sasa zile contacts zako ziko wapi? Ziko hapa. Hizi zote unaziona zenye GG hizi za blue, hizi blue G's. Maana hii kwamba hii namba ipo katika nini? Katika Google account. Kwa hivyo umesave kwenye Google account, na mimi nilikuwa nisha save hivyo bahati nzuri. Lakini sasa mfano nichukue hii hapa, hii ni namba Afande Frank. Unaona? Ehe, hii ipo kwenye nini yangu, line yangu. Kwa hivyo naweza nikazihamisha hii mfano hii namba hii ingia kwenye Google account ili kwamba iweze kukaa sehemu safe. Kwa hiyo utakachokifanya nitegemea na aina ya simu yako, lakini kwangu mimi nitabonyeza option huku, alafu nitafanya nini? Nita import au export contact. Kwa hivyo nitaitoa, nitaimove hii contact ya mimi na export, ila kule itabaki asili yake. Na import kutoka katika sim card. Umeona hapa unabonyeza kuipeka kwenye nini? Kwenye Google account. Kwa hivyo hapa inaingia kwenye Google account, unachagua namba yenyewe nani, tuseme ni Afande Frank. Kwa hivyo utaandika hapa Afande, nitakuja huyu hapa Afande Frank, alafu napiga done. Kwa hivyo hapa moja kwa moja tayari namba imejikopi hii hapa Afande Frank. Iko sasa hivi na G. Kwa hivyo sasa hivi tayari iko kwenye nini? Kwenye Google account. Kwa hivyo sasa hapa ikitokea kwamba hii simu nimeiangusha, mtu kaiokota mwingine, unaona? Kwa hivyo manake aka anatumia yeye huko, mimi vitu vyangu nitavipata. Kwa maana nitavikuta katika nini? Katika Google Drive. Nikiingiza Google account yangu, I mean katika Google account. Nikiingiza Google account yangu kwenye simu nyingine itarudi na hizo namba za simu ambazo tayari nimekuwa nimesha kuzisave kwenye nani hiyo. Kwa hivyo ukiachana na hiyo, pia sasa kuna kuhifadhi picha na picha zangu nataka nizihifadhi. Kwa hivyo manake unatumia kuna nani application tofauti Google anazo. Kuna Google Drive kama mimi ninayo hapo kwenye simu, lakini pia kuna Google Photo na zingine zingine, kuna Dropbox ya ambazo za Samsung na nini, lakini sisi hapo kwa Google tutatumia Google Drive. Unaona eh? Ya he. Kwa hivyo utaingia Play Store, uta search hapa Drive, watakuletea hapa. Search zitakuja. Hii hapa yenye icon ya kama triangle na njano, blue pamoja na kijani. Hii hapa utai download, lakini mimi kwa sababu ninao tayari nitaiona. Kwa hivyo inafunguka na kuwa na muonekano kama hivi. Kwa hivyo ukitaka kuongeza sasa picha zako zile zote zimove zije kwenye Google account, unabonyeza hii plus ya icon na alafu na upload. Unaona? Kwa hivyo utaenda kuchagua picha zenyewe ziko kwenye nini, labda kwenye gallery, unachagua unaziadi huko, zinakuja labda ni hapa, labda nasema picha yangu hii nataka iende kule, kwa automatically hapa inaji-upload, kuna kutana nayo huko. Unaona? Kwa hivyo njia nyingine nyepesi unaweza kufanya kuzihamisha kwenye drive ni kuja mwenyewe kwenye gallery, ukafungua gallery yako. Unaona? Sorry, simu yangu kidogo kwa slow. Yeah, kwenye gallery yako hapa unakuja naangalia picha gani nataka kuimove. Maybe labda nataka ni move hii hapa. Niende kwenye gallery. Kwa hiyo utabonyeza share hapa. Share icon, afu utakupeleka kwenye Google. Unachagua Google save to drive hii hapa. Kwa hivyo automatically yenyewe itajipeleka kule katika nini? Katika Google Drive hapa juu utaona tu. Hii hapa. Nakwambia save, uta save. Kwa hivyo moja kwa moja na kwenye Google Drive. Kwa hivyo maana yake sasa hapa ikatokea hii simu ndo kama hivyo umeipoteza. Kwa hivyo maana yake unakuwa unapata advantage kama vitu vyako vyote utakavyofanya nini? Unavikuta kwenye Google Drive yako. Asante kwa kutazama.